Mtazamaji wa Morning Dew, tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025 katika mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania, jina la Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lilitajwa na Chama cha Mapinduzi kama mgombea katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2025, huku mgombea mwenza akiwa ni Dr. Nchimbi. Sasa tupo Yombo Dovya kuzungumza na wananchi mtazamo wao baada ya jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea urais 2025. Tuone mtazamo wao, maono yao, lakini nini wanatamani kuona kwamba endapo akichukua nafasi kwa mara nyingine aweze kuongeza ili wananchi waweze kula raha zaidi. Mitazamo yao tunakwenda kuisikia moja kwa moja.
Jina naitwa Kitenge Ngoi au Ilunga Ngoi. Mimi kama mwananchi na nikiwa kama mwana CCM, kwanza mimi nasema chama hakijakosea, kwa sababu wote hawa ni viongozi, na kama imefikia hatua watu kuingia katika nafasi ya kinyang'anyiro, si tuko pamoja, isipokuwa kwa mama huyo ambaye alorisi kijiti kutoka kwa Mheshimiwa Magufuli, Mama Samia. Sio tunasema hata wapinzani wanamkubali kwa sababu moja, yale aliyoanzisha Mheshimiwa Magufuli yote kaarisi na akasafiri nayo na akatembea nayo. Yuko miradi mingi tu ambayo Mheshimiwa Magufuli aliacha katika asilimia 20, 30, lakini tunamshukuru mama zile asilimia zote kazipiga na zingine kazimaliza.
Mimi naitwa Jovin Kunumbara, mkazi wa hapa Yombo. Mimi kwa kweli nimefurahia sana kutokana na kwamba wale waliotoka nyuma wanataka waendelee, kwa sababu unajua kila wakati kuanza mtu mwingine anakuja kuanza upya, inakuwa anaanza yake upya kuliko huyu ambaye yupo na ataendelea na pale alipoachia. Ukianza mtu mgeni itabidi aanze tena upya. Mengine alikuwa ameendeleza yule wa kwanza anaweza kayaacha alafu akaanza yake upya. Lakini kwa huyu manake tutafurahia yale matunda ambayo sasa hivi yapo na ataendelea nayo. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa kweli.
Gani hasa unatamani kuona mama anakifanya ambacho unadhani bado hajakifanya, unatamani kuona kinafanyika nchini ili mambo ya mazuri?
Kwanza mimi ninachofurahi, kwanza Mheshimiwa Rais ana nidhamu, na ile nidhamu yake ni malezi. Na mara nyingi tunachagua viongozi, sio kuchagua kiongozi, tukichagua kiongozi ni malezi. Kwa mfano, tunaenda katika uchaguzi mkuu, upinzani watakuwa na kiongozi. Kwa mfano, labda tunasikia wenzetu wa Chadema huenda akamsimamisha Lissu, lakini huyu Lissu ambaye anaweza akamsimamisha nyuma hapo palipotokea ile sarakasi ile la Acacia. Sarakasi la Acacia ilikuwa ni sarakasi la uzalendo. Pale Mheshimiwa Magufuli alisimama kizalendo juu ya swala la Acacia. Lakini kilichochanganya sana kwa wenzetu wapinzani, tulimwona Zitto Kabwe, Tundu Lissu, wote wanaungana na wale watu ambao ni uwezo wanatuibia rasilimali zetu. Sasa watu kama hawa sisi tunawaangalia kweli. Kwa nini wanataka kuungana na Mheshimiwa Rais Magufuli wakati wao ni wazalendo? Wakabaki upande wa wazungu ambao ni mabeberu. Sasa tunapata hofu kama watu tutawapa nchi, si ajabu hata nchi yetu kaipeleka kwa mabeberu. Kwa sababu gani nachoangalia? Nashukuru nilifanya uchunguzi wa yakinifu. Mheshimiwa Lipumba hakugusa kabisa swala la Magufuli kuingia katika sakata la Acacia, kwa sababu yeye ni mchumi, alielewa anachokifanya Magufuli ni kitu gani. Lakini hao wenzetu ambao wanaotaka madaraka walikataa uzalendo, wakabaki kwa wazungu ambao wazungu wao kwetu ni mabeberu. Sasa mimi nasema Mheshimiwa Samia kwa mazuri ambayo aliyofanya, kilichobakia tu nilichokuwa namuomba rais wangu aangalie sana mifumuko ya bei, kwa sababu Watanzania wengi sasa tunalia na mifumuko ya bei. Na vile vile tulikuwa tunaomba vyombo vya uvuvi azidi kuongoza viongoze katika maziwa, kwa sababu kuna baadhi ya ziwa kama ziwa Tanganyika lina kina kirefu na wavuvi wanavua katika lile ziwa wanavua kwa nyenzo ndogo. Ziwa linakaribia mita 5,000. Mvuvi anaenda kuvua na wavu wa mita 150, 200. Sasa kama samaki wanabakia tu. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Rais aangalie sekta ya bei na sekta ya upande wa chakula, kwa sababu chakula ndio kilio cha wananchi. Mwananchi akishiba, hata mtoto nyumbani akishiba anaweza kumsikia pia kelele, lakini kama atakuwa mwananchi hajashiba kelele zitakuwepo.
Viongozi wa chama chetu cha CCM kikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, tunapenda juu ya uteuzi ambao umeteuliwa, lakini akiwa naibu wake Maalim Nchimbi, ndugu Nchimbi, Tunapenda, binafsi natoa maoni kwamba wamefanya maamuzi mazuri, na ningependa kiukweli vyama pinzani viweze kuchukua wala usomo kupitia kwa chama tawala, chama cha CCM.
Mtazamaji wa Morning Dew, siku umesikia kile ambacho amekizungumza wakazi wa Yombo Dovya kuhusiana na mtazamo wao, maoni yao baada ya jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutajwa na Chama cha Mapinduzi CCM katika kinyang'anyiro cha kugombea urais mwaka 2025 hapo mwezi Oktoba. Na kubwa zaidi, wamemuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aendelee kupambana ili mifumuko ya bei iweze kupungua zaidi. Nikiripoti kutoka Yombo Dovya, mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, Rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania.